Yes, wamevuna alama tatu dhidi ya Mazembe. Kwa so far so good, wanachokiangalia kwenye mechi zao mbili zilizosalia dhidi ya Al Hilal ugenini, dhidi ya MC Alger home hapa, wakishinda hizo mechi mbili tayari wapo hatua ya robo finali. Kwa so far so good. Walichokuwa nakitaka dhidi ya Mazembe wamekipata.
Licha ya hayo, Mwalimu Sid mara baada ya mchezo kukamilika alisema kuwepo Young Africans anayoitaka sio ile ambayo imefika. Pengine kipi ambacho kimemfanya Mwalimu Sid kusema kauli hii ikiwa wanaonekana wamecheza mchezo mzuri?
Of course mchezo mzuri unajua unasema ni kama una engo tofauti tofauti. Kwa mfano Yanga wakiwa na mpira walikuwa naona walikuwa vizuri, walikuwa wakifanya zile turnovers, wamepata magoli mawili kupitia hiyo njia ya turnovers nzuri, una tick. Zipo sehemu nyingine ambazo hazikuwa sawa, na nafikiri hususan wakiwa hawana mpira gaps bado ni nyingi, na Ramovic anataka timu yake ipress kuanzia juu. Kwa wale wachezaji wa juu baadhi yao wakiwa hawaweki pressure kwenye mpira vizuri, matokeo yake mpinzani anakuwa anapata zile gap za kupiga pasi karibu na goli lenu za hatari mara kwa mara, na hizo zilikuwa zinatokea sana. Angalia hata goli ambalo Mazembe walipata ni mkwaju wa penalty, ni kosa la Boka, lakini kuna pasi kutoka kwa mchezaji wa TP Mazembe akiwa free, ameuweka ule mpira kwenye njia, run ambayo ameifanya yule fullback wa Kinamibia yule wa TP Mazembe amefanya run akiwa hamna mtu ambaye ana mark mpaka Boka ameenda kufanya ile rafu. Kwa Yanga akiwa hawana mpira, ile pressing yao kwenye baadhi ya matukio bado sio mazuri. Kuna baadhi ya wachezaji hawa press inavyotakikana. Kwa mfano Aziz naona physically bado hajawa fit kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kidogo ile pressing inakuwa sio nzuri, na sio tu dhidi ya TP Mazembe, dhidi hata ya Dodoma second half Dodoma alichukua game, dhidi ya Mashujaa nafikiri Yanga alicheza kwenye intensity inayotakikana kama dakika 20 hivi. Kwa hiyo bado kuna cha kuboresha, bado haijawa ile complete performance kwamba Yanga ile game yake huoni madhaifu, lakini sasa bado unaona madhaifu. Kwa hiyo hususan wakiwa hawana mpira bado energy haipo kwenye ile level ambayo inastahiki, na hichi ni kawaida. Unajua Yanga ni kama walipoteza mwelekeo hapa katikati, amekuja huyu kocha mpya na ulikuwa unaona anapigia sana kelele fitness za wachezaji, na game nini performance hivi inavyopanda inapanda taratibu taratibu. Usitegemee kwamba leo mlikuwa hovyo basi kesho mtakuwa kwenye 100%. Ni taratibu taratibu. Hivi sasa tunaona Yanga akiwa na mpira wapo direct, wana kasi, kuna moment wakikupora mpira wanakushambulia kwa kushtukiza na wanakufunga magoli. Kwa hiyo performance inaimarika taratibu taratibu, na hayo madhaifu yatapungua taratibu taratibu. Kwa hiyo ni swala la time, kila jinsi ambavyo wataweza kuweka jitihada ndio jinsi ambavyo wataendelea kujiboresha na kupunguza baadhi ya madhaifu yao.
Kwenye moja ya maandiko kuhusu Chadrack Boka ulisema kama Boka angekuwepo anavyocheza, anaendelea kucheza na maamuzi yanafanywa vizuri, hivi sasa pengine angeigharimu Young Africans mpaka penalti 4. Madhaifu ya Boka ni yapi? Kipi ulikiona mpaka kusema kwamba pengine Chadrack Boka angeweza kuigharimu Young Africans mpaka penalti 4 kuanzia kwenye ngao ya jamii?
Kwa inavyoonekana ikitokea labda hatari karibu na goli lake huwa anakosa ile composure, kuwa calm. Ni kama kuna kupanic kwenye kichwa chake ikitokea situation kama zile. Na hadi nimesema hivyo maanake nimeiona zaidi ya mara moja, na huwezi ukakiona kitu mara moja tu hapo hapo ukakiropokea. Unahitaji kujipa time kuona huyu jamaa akikutana na vitu kama hivi huwa ana react vipi. Kwa hiyo ikitokea mazingira kama yale huwa kuna kama kupanic fulani kwenye kichwa chake. Amefanya dhidi ya Mazembe, mwamuzi ameweka penalty. Alifanya hivyo dhidi ya Simba mara mbili. Nafikiri kwenye Community Shield alimchezea rafu kwenye maeneo kama yale Kijiri. Bahati mbaya waamuzi, si unajua tena matatizo hapa kutoa ile adhabu. Dhidi ya Simba pia kwenye hiyo game ya ligi ambayo Yanga alishinda 1-0, kuna baadhi ya rafu alimchezea Kibu. Kwa hiyo ikishakuwa tu kwenye eneo la hatari alafu akawa hayupo kwenye position nzuri ya kudeal na mpira, Kwenye kichwa cha Boka kunakuwa kama kuna kupaniki fulani, anaweza akafanya rafu ambayo ikaweka Yanga kwenye engo mbaya dhidi ya TP Mazembe. Tumeona imetolewa penalty, kwa ile ni wala sio issue ya kocha, ni issue ya mchezaji mwenyewe kuona kwamba hichi kitu kishatokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, inabidi wewe mwenyewe ujue kwamba unatakiwa kuwa na ile composure, usiwe na ile kupanic ya ghafla. Kama una panic vile mara kwa mara kwenye penalty box, hata wapinzani wako wanakuwa wana take hiyo advantage, wanakusoma kwamba huyu jamaa kumbe ukienda naye kwenye penalty box ukimtangulizia labda kama upo naye upande wa kushoto, labda ukimpelekea mpira mbali mguu wa kulia, anafika kwenye mguu anacheza rafu. Kwa hiyo itakuwa ni advantage ambayo ama itakuwa ni udhaifu ambao wapinzani wanautumia kwa Boka. Atakuwa anajua kwamba huyu jamaa kwenye eneo la hatari huwa anakosa ile calmness, anakuwa ana panic, kwa watu wanakutana na kutangulizia mpira ama na kufichia, then wewe utakuwa unacheza tu marafu yatakayoigharimu timu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho anatakiwa kukirekebisha, na toka ligi ianze nimeona na madhaifu hayo zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa kukirekebisha kwenye game yake.
Mzungumza madhaifu ya Young Africans nyakati ambazo hawana mpira. Wana mechi mbili ambazo pengine ndio hatima yao ya kwenda hatua ya robo finali. Prediction sio dhambi. Ukitizama vikosi vya timu nyingine zilivyo na namna ambavyo umeyazungumza madhaifu ya Young Africans, unaiona Young Africans ikifuzu.
Ni ngumu na bado ni ngumu. Mechi ambazo Yanga atazicheza hizi mbili zinazofuatana ni mechi ngumu zaidi ya hizi mbili ambazo wametoka kucheza dhidi ya Mazembe. Ni mechi ngumu zaidi ya hizi mechi mbili ambazo zimewafanya wao kukusanya hizi alama nne. Nimeangalia Al Hilal kwenye baadhi ya michezo yao, nimeona hata walivyokuja hapa kucheza na Yanga wenyewe. Nafikiri mechi dhidi ya Al Hilal ni trick sana kwa Yanga. Aina ya mchezo ambao wanaucheza Al Hilal ni hatari mno kwa Yanga. Al Hilal ni aina ya timu ambayo inaweza ikakuachia wewe mpira, washambulie, then ukiwashambulia wakikupora wewe mpira, wana wachezaji wenye kasi kule mbele, wana wachezaji wenye ufundi na wana wachezaji wajanja, wanaweza wakakudhuru. Na ndio aina hiyo hiyo ambayo waliwadhuru Yanga hapa. Na kwa mechi za hivi karibuni toka Ramovic aingie, Yanga inaonekana wakiwa na umiliki wa mpira, wakienda mbele ama hata wakiupora mpira, huwa wana commit idadi kubwa sana wachezaji kule mbele. Mafullback wote wanahama, wanaenda kuwa kama mawinga ili kuruhusu Mzize na Pacome waingie ndani. Bado tena kuna Mudathir ambaye anatoka kwenye karibu na Khalid Aucho, naye anaenda kuungana na Aziz Ki kwenye lile eneo la namba 10. Kwa hiyo kule nyuma kuna baki na idadi ya wachezaji watatu tu. Tena katika wachezaji watatu mmoja ni Khalid Aucho ambaye physically sasa ana decline, anashuka. Kwa hiyo ile unasema ule competitive kwake ama ule ushindani ama kuzuia lile eneo kidogo kwake linaanza kumpata. Kwa hiyo kuna gap ambazo zinapatikana, na hicho ndio kitu ambacho Al Hilal anapenda kushambulia gap ambazo utaziacha wazi. Kwa hiyo sijui Ramovic ata react vipi dhidi ya Al Hilal, lakini ni game ambayo ni trick. Na hii game ya Al Hilal, Yanga akifungwa na Alger akimfunga Mazembe, manake imekwisha. Alger akimfunga Mazembe anakuwa na alama 8. Yanga akifungwa na Al Hilal atabaki na alama 4. Hata akishinda mechi ya mwisho hawezi kufika 8. Kwa hiyo automatically itakuwa imekwisha. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni trick sana. Bado huwezi ukasema kwamba ni uhakika Yanga anaenda, bado kuna mtihani mgumu sana. Kwa hiyo bado ni ngumu. Mimi nina wasiwasi sana na Al Hilal. Kwa ninavyoangalia Yanga anavyocheza na kwa game ya Al Hilal, hiyo game inaweza ikawa trick sana.
Tukiachilia hilo la Young Africans, mara baada ya Simba Sports Club kumkanda